Ndugu Humphrey Polepole, katibu mwenezi mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, amekuja na hoja nyingi sana, hoja zinazohusiana na masuala ya gesi. Amekuja na hoja mpaka za kuuawa kwa mheshimiwa aliyekuwa rais wetu katika nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Magufuli. Lakini pia kuna hoja ambazo zimekuja hivi juzi pia za Mheshimiwa Rostam Aziz kutokana na maswali ambayo ameweza kuulizwa na mwanahabari nguli sana Bwana Tido Mhando wa Azam, na yeye akajaribu kuyajibu kwa namna ambavyo amejibu. Haya mambo yote yameibuka ambayo yanataka kuyafanyia uchambuzi yakinifu kuweza kuelewa ni nini hasa kipo ndani yake, lakini pia na mwisho kuleta suluhisho, nini ambacho kinastahili zaidi katika nchi yetu ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Katika maswali ambayo yamekuwa yakijiulizwa kuna hoja kama takribani ambazo nimezitaja, lakini nianze na kwa ndugu Humphrey Polepole. Humphrey Polepole, kuna hoja moja ambayo amekuja nayo kwamba mheshimiwa marehemu Bernard Membe ambaye aliwahi kuwa waziri, ameshika nyadhifa mbalimbali, kwamba alitaka kumuua Rais Magufuli. Ukisikiliza maneno haya, haya ni maneno mazito sana, ni mazito sana kwa sababu maneno haya yanaweza yakaigawa hata nchi. Maneno haya ni maneno mazito sana, sio maneno ya kawaida kusema kwamba Bernard Membe alitaka kumuua Rais Magufuli. Lakini katika hoja hii kuna swali nataka wewe unayenisikiliza na hata nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkatafakari juu ya hilo swali. Kwa mfano, amesema ametaka kumuua Magufuli, lakini hapo hapo na akasema kwamba na sababu kubwa ya kumfukuza Bernard Membe katika Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni hoja hiyo ya kutaka kumuua Rais Magufuli. Sasa kuna vitu vya kujiuliza. Wakati Rais Magufuli anataka kuuawa, ukumbuke alikuwa ni rais wa nchi. Lakini wakati huo huo huyu msemaji wa hiyo hoja ambaye ni Humphrey Polepole, yeye Polepole alikuwa ndio katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni mshauri wa karibu sana wa rais. Sasa kuna hoja ya kisheria hapa. Katika hoja ya kisheria ambayo tunaweza tukaiangalia, hivi mtu anapotaka kumuua rais kwa mujibu wa katiba yetu, moja kwa moja huyo mtu ni mhaini. Sasa mhaini hukumu yake ni ipi? Hatua za kuchukuliwa mhaini ni zipi? Ni kufukuzwa katika chama cha siasa au kupelekwa mahakamani? Hili ni swali ambalo wewe mwenye akili timamu unatakiwa ujiulize. Swali ambalo mimi nataka Humphrey Polepole atuambie umma, kama ni kweli hayati Bernard Membe alitaka kumuua Magufuli, kwa nini hawakuchukua hatua ya kumpeleka mahakamani wakamfukuza chama? Hivi anataka kutuambia mtu ambaye ni mhaini anafukuzwa chama au anapelekwa mahakamani? Sasa kama hawakumpeleka mahakamani wakamfukuza chama, maana yake wao ndio watakuwa wanafuga wahaini. Maana yake watu ambao wanataka kuua viongozi wa nchi, badala ya kuwaadhibu wao kuchukua taratibu za kisheria, alafu unawaacha kwa kuwafukuza chama. Jambo kama hili linanifanya nitafakari na kuhisi kwamba haya maneno yanawezekana yakawa hayana ukweli. Lakini hoja ya msingi pia, kama haya maneno yana ukweli kwamba Mheshimiwa Bernard Membe alitaka kumuua rais marehemu hayati Rais Magufuli, kuna vitu vya kujiuliza pia. Okay, hamkumpeleka mahakamani, lakini mnayasema haya maneno leo. Mtuhumiwa ni Bernard Membe ambaye sasa hivi ni marehemu. Anapataje nafasi ya kujitetea kwa umma kwamba huyu Polepole haya maneno anayosema aidha ananizingishia? Sasa anapataje nafasi ya kujitetea? Kwa nini usubiri afe alafu ndio uje uambie umma kwa mtu ambaye hana uwezo wa kujitetea? Lakini hoja ya pili ambayo unaweza ukauliza kama swali hapo, lakini vile vile mtu ambaye alitaka kuuawa ambaye ni hayati Rais Magufuli, huyu kisheria anakuwa shahidi namba moja. Sasa huyu shahidi namba moja ambaye alitaka kuuawa, ni kwa nini sasa tunapataje fursa huyu ya kuthibitisha kwamba haya madai ambayo anayasema Bwana Humphrey Polepole ni madai ya kweli? Uthibitisho unapatikana vipi? Kwa hiyo kwenye eneo hili la kwanza la haya madai, ninayaona haya madai ni madai ambayo yanaweza kuwa ni madai ya kubumba, na kama ni madai ya kweli, basi kosa la kwanza Humphrey Polepole na hata waliokuwa katika utawala kipindi kile, maana yake wao ndio wanatakiwa wawajibike mara ya kwanza. Kwa nini walimuacha mtu ambaye ni muhaini Amefanya uhaini wa kutaka kumuua rais, alafu akamwachia, badala yake wamemfukuza Chama tu cha Mapinduzi. Hivi leo kweli atokee mtu anataka kumuua rais, hivi atafukuza tu Chama cha Mapinduzi tu alafu akaachiwe tu aendelee kula kuku, aendelee kula bata, anaishi katika hayo maisha? Ni jambo ambalo haliingia akilini. Na wao waliomwachia ndio ni mamlaka, yani maanake wanashika madaraka yako wameyakamata wao, alafu wamwache tu eti hukumu yake iwe kumfukuza chama. Hili ni jambo ambalo tunaona kabisa kwamba ni hoja ya mtu ambaye anatosha kuitoa hoja, labda mtu wa darasa la pili, lakini mtu ambaye ameelimika, amesoma, hawezi kuwa na hoja ya kitoto kwa kiwango hichi. Lakini vile vile Humphrey Polepole kuna hoja nyingine ambayo alikuja nayo, akasema kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli alipotoka kuzindua kiwanda kule Morogoro kwa Bwana Rostam Aziz, alitoka kuzindua kiwanda kule. Baada ya kutoka kuzindua kiwanda, basi ndio Magufuli akaanguka na hatimaye ndio ikapelekea kifo chake. Sasa twende katika hoja ya kiakili na kimaarifa. Mtu kutoka kuzindua kiwanda alafu kuja kuanguka baadaye akafa, hii sio ushahidi kwamba huyu mtu ameuawa na huyo mwenye kiwanda. Kwa mfano, mimi leo niko hapa, ndugu waandishi wa habari, ninazungumza hapa kupitia nyie na umma. Inaweza ikatokea hapa ghafla kama binadamu nimeanguka hapa, ikatokea nikafa. Hivi direct ndio nyinyi mtakuwa mmeniua mimi kwa sababu eti nyinyi ndio mlikuwa eneo hili? Haiwezekani. Au nimetoka hapa kuzungumza na nyinyi nikasogea mita kadhaa hapo mbeleni nikaenda nikadondoka, huu ndio ushahidi tosha kwamba mtu fulani amemuua mtu fulani? Haiwezekani. Na kama tungekuwa katika dunia yoyote ile, sawa, mtu anahukumiwa kwa kesi ya mauaji kwa hoja kama hizi, nataka nikwambie basi watu wengi sasa hivi wangekuwa wako jela. Na nataka niwaambie hata wanasheria wanalijua hili. Miongoni mwa kesi ambazo hautakiwi kuhukumiwa kwa ushahidi wa mashaka, yaani hautakiwi kuhukumiwa kwa ushahidi wa mashaka, ni kesi ya mauaji au kesi ya uhaini. Hizi ni kesi ambazo mtu hapaswi kuhukumiwa kwa ushahidi wa mashaka, kwa sababu kesi ya mauaji inampelekea mtu kupoteza uhai wake. Kesi ya mauaji inampelekea mtu kufungwa maisha. Sasa huwezi kutengeneza kesi ya namna hii ikawa unamhukumu mtu kwa kupitia mashaka mashaka. Lazima uwe na ushahidi ambao unajitosheleza, ili mradi mtu huyu hata akipatikana na hatia, basi ile hatia inaweza kuwa hatia ya kweli. Kwa hiyo ukiziangalia hoja za ndugu Humphrey Polepole unaziona kama ni hoja dhaifu sana. Lakini jambo lingine ambalo limenisikitisha kidogo na ambalo hili nikiwa kama sehemu ya Mtanzania linanifanya nimwambie Bwana Humphrey Polepole wanapaswa kuturudishia pesa zetu ambazo walituibia kwa mujibu wa Humphrey Polepole. Naposema kuna pesa walituibia kwa sababu gani? Humphrey Polepole amesema kwamba Cuba kule mtungi wa gesi unauzwa shilingi 2000. Wakati Humphrey Polepole akiwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na wakati huo Rais Magufuli akiwa ndio rais wa nchi, tulikuwa tunanunua mtungi wa gesi 19,000 wa kilo 25. Kama tulikuwa tunanunua 19,000, kumbe Cuba mtungi wa gesi ni shilingi 2000. Maana yake ni kwamba ukichukua 19,000 ukitoa shilingi 2000, maana yake kuna zaidi ya shilingi 17,000 walikuwa wanatuibia. Sasa kwanza, kabla hajasema chochote, Humphrey Polepole arudishe pesa za Watanzania wote walizowaibia ndani ya miaka 5 alipokuwa yeye kiongozi, lakini ya Rais Magufuli, kwa sababu kumbe mtungi wa gesi unauzwa shilingi 2000 Cuba, na anashangaa kwamba Cuba hawana gesi, alafu mtungi wa gesi shilingi 2000. Sisi huku tuna gesi tunanunua mtungi shilingi kuanzia 24,000 au na kuendelea. Sasa kwa nini hapa kwetu mtungi uwe kubwa? Maana kumbe hapa kwetu tungenunua mtungi wa gesi buku shilingi 1000 tu watu wangepata mtungi wa gesi kwa mujibu wa Humphrey Polepole. Kama tunaweza kununua mtungi wa gesi shilingi 1000, alafu wao kipindi cha utawala wao, yeye akiwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, walikuwa wanatuuzia gesi shilingi 19,000. Maana yake ni kwamba kwa kiwango kikubwa walituibia fedha zetu wa Tanzania. Aidha Humphrey Polepole aje aseme alisema uongo. Kama ni kweli, maana yake aje atuambie umma kwa nini walipokuwa watawala badala ya kutuuzia gesi mtungi shilingi 2000 walituuzia 19,000, 18,000 mpaka wakati mwingine 20,000, huku mtungi wa gesi ukiwa unapatikana Cuba shilingi 2000. Haya maswali Humphrey Polepole hakutakiwa kuwauliza watu wa Tanzania. Ilitakiwa yeye kama sehemu ya hao watawala aje atujibu wa Tanzania ni kwa nini walituuzia gesi kwa bei hiyo. Maana mimi sifanyi kazi ya kukataa kwamba Cuba haiuzwi 2000, sikatai kwa sababu mimi sijafika Cuba. Sawa, sitaki kusema na yeye alikuwa balozi wa Cuba. Yes, kasema ni 2000. Maana yake ni kwamba yeye anatakiwa tu kutuambia tu kwa nini walituuzia. Ilitakiwa sasa enzi zake yeye, wao wametuuzia gesi shilingi 2000, Alafu utawala huu sasa wa Mama Samia ndio gesi ije juu, alafu ahoji sasa. Sisi tulivyokuwa kwenye utawala tuliuza gesi shilingi 2000. Nyinyi kwa nini leo mnauza gesi kiasi fulani? Hapo utaona hoja hapo ingekuwa ni ya msingi sana. Lakini kama na wao walituzia gesi fedha nyingi, alafu leo anawauliza waliokuwa madarakani, kwa nini nyinyi mnauza gesi mtungi labda wa kilo 25, kilo 20 mnauza 24,000, au wa kilo ule wa kilo 40 au kilo 50 mnauza shilingi 50,000? Kwa nini mnauza bei hizo wakati wewe mwenyewe ulikuwa unauza bei kubwa, alafu unatuambia Cuba mtungi wa gesi ni shilingi 2000? Kwa hiyo nikiachukua maneno ya Polepole alafu nikayafanyia uchambuzi wa kimaarifa na kiakili, ninaona wazi kabisa maneno ya Polepole aidha ni kwa sababu ni mambo mawili tu. Aidha ni kwa sababu hamtaki Rais Samia kama alivyoeleza mwenyewe kwamba hichi ni kipindi cha kumwaga oili. Kwa hiyo labda aseme kwamba ni kwa sababu simtaki, kwa sababu kwa kuwa simtaki sasa ninatengeneza aina fulani ya uzushi uzushi, ili mradi kupitia uzushi huo, ili mradi tu Watanzania na wenyewe kwa wingi wao waendelee kumchukia, ili mradi tu yeye aweze kupata fursa hii. Na mimi nataka niseme kitu kimoja. Inawezekana ukatibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi una hela nyingi sana, na mimi naamini hivyo, sababu Chama cha Mapinduzi wana miradi mingi, wana kila kitu. Inawezekana kuna fursa kubwa sana. Kwa hiyo kumuondoa Polepole kwenye ile fursa inawezekana kumemchanganya, kwa sababu kuna watu wengine wanajenga hoja sema Polepole alipo mshahara milioni 40 bana, milioni 40 bana kwa mwezi, ubalozi hela nyingi. Milioni 40 inaweza kuwa pesa nyingi kwangu mimi na wewe, lakini kwa mtu ambaye pengine kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, upo uwezekano alikuwa na uwezo wa kutengeneza fedha labda milioni 200, 300, 400 kwa mwezi au 500, alafu akatolewa kwenye milioni 500 akapelekwa kwenye milioni 40, haiwezi kuwa pesa nyingi kwake, lazima achanganyikiwe. Ila mimi na wewe leo ukiniambia kwamba bana mshahara wako utakuwa milioni 40, hiyo kweli ni pesa nyingi. Kwa hiyo pesa inakuwa nyingi kutokana na mtu mwenyewe, sio pesa nyingi kwa kila mtu. Kwa hiyo hii hoja kwamba eti ameacha pesa nyingi, hiyo sio hoja ya msingi. Kwa hiyo hoja ya msingi, Polepole hizi hoja alizozijenga anatakiwa aje azitolee majawabu, la sivyo tutaamini kwamba Polepole ni muongo, ameamua kutumia tu uongo na kutengeneza uzushi katika hayo maeneo. Ili isiwe uzushi, aje atuambie haya ambayo tunamhoji bwana Polepole, aje atolee majawabu ya kinifu ili Watanzania tuelewe. Mimi najua shida ya Watanzania tuliko hivi, mtu akishakuwa na hali ya kumchukia mtu, hata leo najenga hoja ni za msingi, badala mtu kuja kuangalia hoja nilizojenga akatolea majibu, ataanza kuja kukutukana wewe. Sasa mtu anaamua tu kukutukana badala ya kujibu hoja, na ukimwona mtu anakutukana hajibu hoja, maana yake kimsingi hoja zako zimemshinda. Na ndio maana mimi simtukani Polepole, bali ninajenga hoja kutokana na madai yake aliyoyadai. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia misingi yangu ni hiyo.